Wewe ni wa thamani maishani mwetu.
Fananishe na nani? Wewe ni wa thamani, haulinganishwi na haulinganishwi na wanadamu, haulinganishwi na wafalme, haulinganishwi na wakuu.
Wewe ni wa thamani kwa watu. Wewe ni wa thamani Bwana. Asubuhi ya leo wewe ni wa thamani Bwana. Ni bora kukosa vyote nikupate wewe Bwana.
Wewe Bwana ni wa thamani, wewe Yesu ni wa thamani, wewe Bwana ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani. Yesu,
Kwenye ibada hii ni wa thamani, kwenye maisha yetu ni wa thamani, kwenye wokovu wetu ni wa thamani.
wewe ni wa thamani. Acha nikose vyote nikupate wewe Bwana.
Baba, tunakutukuza.
Acha nikose vyote nikuabudu wewe Bwana.
Ni nani aliye kama wewe, Simba wa kabila la Yuda?
Baba, wewe ni wa thamani Bwana.
Reposa kayata rimamasa kayatarabo reposi kayataya rimamasa kayatarabo.
Unanipenda, unanijali Bwana. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani Mungu wangu. Wewe ni wa thamani Baba. Wa thamani Bwana.
Ni wewe.
Wewe ni wa thamani.
Ni nani wa kulinganishwa na wewe?
Wewe ni wa thamani.
Ni nani wa kulinganishwa na wewe?
Siwezi kukulinganisha na chochote.
Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, zaidi ya matarajio.
Wa thamani kwangu. Wa thamani.
Wewe ni zaidi kwenye maisha yetu, kwenye wokovu wetu.
Wewe Mungu wetu mwema Bwana. Wewe Mungu wangu.
Wewe ni zaidi.
Wewe ni wa thamani Bwana.
Rikasaka, utamlinganisha na nani?
Wewe ni wa thamani Bwana.
Rapapa reposi kayataya rianamasa katarabo reposi kayata rikasaka rianamama riatarabo rebosaka riakataraba rimasa kayataya.
Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani Bwana. Moyo wangu ni wako Bwana. Asubuhi ya leo Bwana.
Recognize the presence of everybody,
Natambua uwepo wa kila mmoja mahali hapa katika ibada.
even if I have not mentioned your name.
Hata kama sijakutaja kwa jina, lakini natambua uwepo wako katika jina la Yesu.
2025, expect God to be with you, to prosper you, to make you successful.
Mwaka 2025 tarajia Mungu kwenda kukufanikisha, Mungu kwenda kukuinua, Mungu kukupeleka katika viwango vingine.
God will make you successful financially, spiritually, even mentally.
Mungu atakwenda kukufanikisha kiuchumi, Mungu atakwenda kukufanikisha kihuduma katika jina la Yesu.
And your health will be good.
Na afya yako itakuwa ni njema katika jina la Yesu.
Because that is the very purpose why Jesus came on the earth. He came so that we may have life and have it, the life in abundance.
Ndiyo maana hii ni kwa sababu ya kwamba Yesu alikuja ulimwenguni ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. I have not started preaching, but allow me this morning to speak to you the message entitled God's Plan for Redemption.
Nilikuwa sijaanza kuhubiri bado. Niruhusu niseme nawe asubuhi ya leo ujumbe unaosema mpango wa Mungu wa ukombozi.
God's Plan for Redemption.
Andika ujumbe unaosema mpango wa Mungu wa ukombozi.
Let's pray. Heavenly Father, we thank you.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru.
We give you honor.
Tunakupa heshima.
You are worthy to be praised.
Wewe wastahili kusifiwa na kuabudiwa.
We thank you for the plan from the beginning
Tunakushukuru toka mpango wako ule wa kwanza kwa ajili ya ukombozi.
for our redemption. You redeemed us, O Lord.
Ulitukomboa e Bwana.
You planned for us to be saved.
Ulipanga ili sisi tuokolewe.
Lord, Satan knew that it was our end because of that fall in the sin
Bwana, shetani alijua ya kwamba ndiyo mwisho kwamba tuanguke kwenye dhambini
of our forefather Adam and Eve.
kwa kuanguka kwa Adam na Hawa.
But God, you already planned a good plan for our redemption.
Lakini Mungu uliweka mpango mzuri kwa ajili ya ukombozi wetu.
We thank you, Lord, for the gift you gave of your only begotten Son to redeem us.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mpango mzuri wa mwanao wa kutukomboa sisi watoto wako.
We thank you because you are a good God.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mzuri.
There is no one else like you.
Hakuna mwingine kama wewe.
I pray that you bless everybody who is listening to this message.
Naamini ya kwamba Bwana utabariki kila mmoja atakayesikia ujumbe huu.
I pray that this message will bring results to their life.
Naamini Bwana ujumbe huu utaleta matokeo kwenye maisha yao.
I pray that everybody who will hear this message will transform his life.
Naamini kwamba Bwana kila atakayesikia ujumbe huu utabadilisha maisha yake.
I pray that God will use me as a vessel
Naamini ya kwamba Bwana utakwenda kunitumia mimi kama chombo.
and let the message comes out from me go forth with power
Na ujumbe utakaotoka ndani yangu utatoka kwa nguvu
to save people and to redeem people,
ya kuokoa watu na kuwakomboa watu,
to lift them and put them in another level in faith.
kuwainua na kuwatoa na kuwaweka katika viwango vya juu vya imani katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I pray and I believe.
Ninaomba nikiamini.
Amen.
Amen.
I said from the beginning, God's plan for redemption is our title.
Nilisema tangu mwanzo kwamba ujumbe unasema mpango wa Mungu wa ukombozi.
Redemption is act of being saved from sin and its cause and its consequences through the work of Jesus Christ.
Naposema ukombozi, maana yake kwamba ni kitendo cha kutolewa kwenye hali ya dhambi na athari zake kwa njia ya Yesu Kristo.
Jesus came to redeem us
Yesu alikuja ili aweze kutukomboa
from sin and all the consequences of sin.
kutoka dhambini na madhara ya hiyo dhambi.
For everybody who fell in sin through Adam and Eve.
Kwa kila mmoja ambaye alianguka katika dhambi kama Adam na Hawa walivyoanguka katika dhambi.
But God had a complete plan, good plan to redeem the human being.
Lakini Mungu alikuwa ana mpango maalum wa kumkomboa mwanadamu.
Redemption is the restoration of human to his. God came to redeem us to himself.
Ukombozi maana yake ni urejesho wa mwanadamu, kurejeshwa na kuletwa katika mpango mpya wa Mungu.
Redemption from every torment, from sickness, redemption from poverty.
Ukombozi kutoka kwenye magonjwa, ukombozi kutoka kwenye umasikini, ukombozi kutoka kwenye hila za adui.
God came to redeem us. He sent his son, his only begotten son, to redeem us from sin, from poverty, from every kind of slavery, from every kind of torment from Satan,
Mungu alimtuma mwanawe Yesu ili atukomboe kutoka kwenye kila aina ya utumwa wa magonjwa, utumwa wa umasikini, utumwa wa mapepo, ili tuwe huru katika jina la Yesu.
from hopeless situation.
Kutoka kwenye hali ya kutokuwa na tumaini.
He came to redeem us from depression.
Kwa alikuja kutukomboa kutoka kwenye mgandamizo wa adui.
We were depressed. The human beings were depressed and they had no hope.
Tulikuwa tumegandamizwa na tulikuwa hatuna tumaini.
But by coming of Jesus on this earth, he came to redeem everybody who is ready to be redeemed.
Lakini baada ya kuja Yesu Kristo ulimwenguni, alikuja ili akomboe kila mwanadamu ambaye alikuwa kwenye hali mbaya.
He not only was born, but also he died and he accomplished the mission that he was sent by his Father.
Na sio tu kwamba Yesu alizaliwa, hapana, akazaliwa ili aje kuleta ukombozi kwa kazi ambayo ametumwa na baba yake. Ndio maana alikufa msalabani ili akamilishe huo ukombozi.
He came for a special purpose to redeem us from sin, to crush the works of the, to crush the devil, the head of the devil.
Alikuja kwa kazi maalum ya kukomboa ulimwengu na akamwangusha yule adui shetani.
He came on this earth to destroy the work of Satan.
Alikuja hapa duniani ili kuvunja kazi za Ibilisi.
He came so that we will be set free.
Alikuja ili kwamba sisi tuwekwe huru.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number 1.
Pointi ya kwanza,
The need for redemption.
hitaji la ukombozi.
A, the fall of man, the entrance of sin.
Andika A, anguko la mwanadamu ambalo lilileta dhambi, liliingiza dhambi ulimwenguni.
Let someone read from the book of Genesis, verse 3, chapter 3, verse 1 up to 7.
Mtu mmoja asome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7, tuone anguko la kwanza La mwanadamu alipoanguka dhambini. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3.
I will read in English and then somebody will read in Swahili. My interpreter will read in Swahili.
Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza kisha mkalimani wangu atarudia kwa lugha ya Kiswahili.
Verse 1, Genesis chapter 3, verse 1.
Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza.
Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, Has God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden? Verse 2. And the woman said to the serpent, We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, You will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and the tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings.
Nitasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Let someone also read in, also we'll read in Roma, the book of Romans chapter 3, verse 23.
Mwingine afungue kitabu cha Warumi 3 sura ya 3 mstari wa 3. Warumi sura ya 3
Book of Romans chapter 3, verse 23.
mstari wa 23.
If you are there, you can read for us.
Kama umefika hapo unaweza ukasoma pia Warumi.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tarudia. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen.
For all have sinned and came short of the glory of God.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
For all have sinned and come short of the glory of God.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
For all have sinned and fall short of the glory of God.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
You see, because of the fall of Adam and Eve,
Tunaona baada ya anguko la Adam na Hawa,
Now, that was the beginning of the entrance of sin, and which separated humankind from God.
Kwa baada ya anguko la Adamu na Hawa, hilo naona ndio chanzo cha kuingia dhambi ulimwenguni.
The enmity was put between God and human being.
Uadui ukawekwa kati ya Mungu na mwanadamu.
Before it was not so.
Kabla ya hapo haikuwa hivyo.
God created a man and a woman in his own image.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake,
He breathed to them.
akawapuzia pumzi ya uhai,
He gave them wisdom and knowledge.
akawapa hekima na maarifa.
And God was visiting them every evening time.
Na Mungu alikuwa akiwatembelea hawa watu kila wakati wa jioni,
He put them at the garden of Eden.
akawaweka ndani ya bustani ya Eden,
Every good fruit was there.
na kila tunda zuri lilikuwa ndani ya hiyo bustani.
I tell you, nothing was missing.
Nakwambia hakuna chochote ambacho hakiwemo.
Every good supper was there.
Kila chakula kizuri kilikuwepo katika bustani.
Every good lunch was there.
Kila mlo mzuri ulikuwepo ndani ya bustani.
They enjoyed the fruit and everything they needed.
Kwa hiyo wakafurahia yale matunda kwa sababu kila kitu kilikuwemo, wakaifurahia dunia.
You see, there were good rivers entering through that garden of Eden.
Na kulikuwa na mito mizuri ambayo inaingia ndani ya bustani ya Eden.
Water was there, they could drink the water.
Kwa hiyo kila mnyama alipale na alikuwa akinywa yale maji ambayo yapo ndani ya bustani ya Eden.
Also, the Bible says that there were gold in those rivers.
Halafu pia Biblia inasema kwamba kulikuwa na dhahabu ndani ya hiyo mito.
God created gold and he put it there for humankind.
Mungu aliumba dhahabu akaweka kwa ajili ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
The world was created because of Adam and Eve.
Kwa ulimwengu ukaumbwa kwa sababu ya Adam na Hawa.
And he was given the authority to be a ruler and to rule the world.
Na Adam na Hawa wakapewa mamlaka ya utawala wa kutawala dunia yote.
All the animals was under him, and he gave the name.
Na wanyama wote walikuwa chini yake na akawapa majina.
God was visiting them. In his presence, there were joy, and they rejoiced together. Peace was there.
Kwa hiyo walikuwa wanafurahia ile dunia ambayo Mungu amewapa kwa sababu kila kitu kilikuwepo pale.
No fear was there, no pain.
Hofu haikuwepo pale wala maumivu hayakuwepo pale.
When now when Adam and Eve sinned,
Baada ya Adam na Hawa kufanya dhambi,
you see, Satan knew that good relation they had together, so he deceived Eve, so that he can fall in sin.
kwa hiyo shetani alijua kwamba Adam na Hawa wana uhusiano mzuri na Mungu. Kwa hiyo nyoka akamdanganya Hawa ili dhambi iingie ulimwenguni na kuvunja uhusiano.
After the entrance of sin, now was enmity between God and humankind.
Kwa hiyo dhambi ilipoingia kukawa na uadui kati ya Mungu na mwanadamu.
There were, number B, there were consequences of that sin.
Na namba nyingine ni kwamba kuna madhara ya dhambi. Kipengele cha pili, madhara ya dhambi.
Sin has consequences, both spiritual and also physically.
Dhambi ina madhara ya kimwili na kiroho.
And the end of it is eternal separation between human being and God.
Ndio maana ilisababisha utengano kati ya Mungu na mwanadamu.
You see, they were enjoying the fruits, and now the consequence, they were thrown away from the Garden of Eve.
Kwa hiyo walikuwa wanafurahia yale matunda ndani ya bustani. Baada ya dhambi kuingia, madhara yake wakatupwa nje ya bustani.
The guardian angels was there guiding so that they cannot enter there. They were to find their food. They were to cultivate the land and eat by their sweat.
Kwa hiyo malaika Mungu akaweka malaika walinzi wa kuilinda ile bustani ya Edeni, alafu kisha akawatoa Adam na Hawa, wakaanza kuhangaika huku na kule wakitumia jasho lao ili kupata chakula.
Before that, they were enjoying the fruit and every kind of good food was there. There were no sweat and no trouble, no sickness. But after that now, they had to face the consequences of sin.
Kwa hiyo kabla ya hapo walikuwa wakila vizuri, wakila matunda, wakifurahia ndani ya bustani ya Edeni. Baada ya dhambi walitolewa nje na wakaanza kuhangaika kwa sababu ya matokeo ya dhambi.
In Romans chapter 6, 23, verse 23, the Bible says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23, Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima na amani katika Kristo Yesu.
The wages of sin is death,
Mshahara wa dhambi ni mauti,
is separation from God.
ni kutolewa nje ya mpango wa Mungu.
You see, sometimes you are deceived and the people, they tell you, you just try, you see, oh, this is good, you see, you can receive these chips and chicken.
Wakati mwingine unadanganywa, wanakuambia bwana, hichi kitu ni kizuri, hichi kitu kinafurahia. Wakati mwingine mtu anadanganywa hata kwa chips na kuku,
I now, but afterward, you will face the consequences of sin.
lakini baadaye unaona madhara na matokeo mabaya ya dhambi.
I know somebody who was a student, he was studying in the secondary, and she's a lady. Now she was deceived. She was just laughing with the boys and what, what. And now, this time, she became pregnant. No school again. She had to, now she's taking care of the child.
Na kumbuka binti mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari. Alikuwa akisoma shule, lakini alidanganywa kidogo tu, alidanganywa kidogo, kisha akapokea ujauzito, alafu akaacha masomo yake. Hayo ni matokeo na madhara ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
We have to be careful. We have to be no. We have to say no to sin, no to any seduction of Satan. We have to say no, just like Joseph, how he did. He did.
Tunapaswa kusema hapana kwa udanganyifu wa dhambi wa shetani, kama vile Hawa alivyodanganywa akakubali. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kusema hapana, tusikubali kama Hawa alivyokubali.
You see, Joseph said, how can I do this evil and the sin against my God?
Tusikubali kwa jina la Yesu. Yusufu alisema mbele ya yule Potifa kwamba je, nitafanyaje uovu huu nimwache Mungu wangu aliye hai?
The wife of Potiphar was seducing Joseph to sleep with her. But Joseph said, he refused every day, refused and said, how can I sin against God? And no, how can I do this evil and sin against my God?
Yusufu alikimbia dhambi ya uzinzi kwa mke wa Potifa akisema ya kwamba je, nitafanyaje uovu huu nimkose Mungu?
You see, there is very important of our relationship with God is very important than anything else.
Tunaona kwamba uhusiano wetu na Mungu una umuhimu mkubwa sana kuliko jambo lingine lolote duniani.
Anything which is coming to remove you from your relationship with God, that one you have to be careful and be courageous to say no.
Kitu chochote ambacho kinasababisha wewe uhusiano wako na Mungu kuvunjika, lazima ukukemee, lazima ukikatae na umrudie Mungu katika jina la Yesu.
You see, the Lord, our Savior, the Redeemer, he is a full man and full God.
Tunamuona Mwokozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye alikuwa 100% mwanadamu na 100% alikuwa ni Mungu.
You see, Satan, the same Satan came who deceived Adam and Eve, came to Jesus too. He tempted him and said, hey, can you eat, or turn this stone to be a bread and eat?
Tunaona jinsi shetani alivyokuja kwa Yesu akamjaribu akimwambia ya kwamba je, waweza kuambia unaweza ukageuza jiwe hili liwe mkate? Yesu akamwambia mtu hatoishi kwa mkate tu.
A man will not live by bread alone, but by every word which come forth with or from the mouth of God.
Mtu hatoishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
He will live by every word of God proceeds from the mouth of God.
Mtu ataishi kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
You see, Jesus overcame Satan because he knew the word of God. Let the word of God dwell in you richly so that we can overcome the Satan.
Tunaona kwamba Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Na wewe leo achilia neno la Mungu likae ndani yako ili uweze kumshinda shetani katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number 2, God's plan for redemption revealed in the Old Testament.
Pointi ya pili kwamba mpango wa Mungu wa ukombozi unaonekana pia katika Agano la Kale.
A, the promise of salvation.
A, ahadi ya wokovu.
From the very beginning, God promised a redeemer who will crush the power of sin and defeat the enemy.
Tunaona kabisa mwanzo kabisa kwamba pardon.
From the very beginning,
Mwanzo kabisa
God promised a redeemer
Mungu alimuahidi mkombozi
who would crush the power of sin and defeat the enemy.
ambaye atavunja nguvu ya dhambi na atamwangusha adui.
In Genesis chapter 3, verse 15,
Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
I will read, and now my interpreter also will read in Swahili. I will read in English, my interpreter will read in Swahili.
Tusome Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15.
And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your heel, your head, and you shall bruise his heel.
Anasema mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
God from the beginning promised the Redeemer to come,
Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu alimuahidi mkombozi kuja ulimwenguni,
who will crush the power of sin and also who will defeat the power of the enemy.
ambaye atavunja nguvu ya dhambi, pia atamvunja vunja yule adui shetani.
Jesus came to destroy the work of Satan.
Yesu alikuja ili apate kuvunja kazi za Ibilisi.
By Jesus' name, demons is expelled from the life of people.
Kwa jina la Yesu mapepo yanaondoka kwenye maisha ya watu.
By Jesus' name, I have And they witnessed people being healed.
Kwa jina la Yesu uchawi unaondoka na watu wanaponywa magonjwa yao.
By Jesus' name, I have witnessed several places God saving the people.
Kwa jina la Yesu watu wanaokolewa.
By Jesus' name, the gospel is being preached and people, they give their life to Jesus.
Kwa jina la Yesu injili inahubiriwa na watu wanampa Yesu maisha yao.
By Jesus' name, the yokes and every power of satanic power is being destroyed.
Kwa jina la Yesu kila vifungo vinaondolewa na nguvu za adui zinakimbia.
This is the seed of the woman. The seed of the woman.
Hiyo ni asili ya Mungu. Hiyo ni mbegu ya mwanamke, uzao wa mwanamke.
Hallelujah.
Huo ni uzao wa mwanamke.
That's the very Redeemer who God promised for us to redeem us.
Huyo ndiyo mkombozi ambaye Mungu amemuahidi ili aweze kutukomboa sisi watu wake.
In due time, he was born on this earth, and from the beginning when he was still a child, he came at the temple.
Kwa hiyo alipokuwa mtoto mdogo Yesu alikuja hekaluni.
You see, when Jesus did not just come, it was the plan of God for redemption.
Kwa hiyo kuja kwa Yesu ulimwenguni sio ujio wa kawaida, ni kuja kwa ajili ya kutimiza mpango wa Mungu wa ukombozi.
We see God promised through prophets or through priests and kings.
Kwa hiyo Mungu alitabiri kupitia manabii, kupitia makuhani kwa ajili ya Yesu aliye hai.
He promised a redeemer to come on the world,
Kwa hiyo aliahidi kwamba mkombozi aje ulimwenguni
to restore a fallen world, a fallen human being.
kurejesha lile anguko ambalo mwanadamu alikuwa ameanguka, kumrejesha tena kwa Mungu aliye hai.
Different prophets prophesied about his coming.
Hata manabii walitabiri kuhusu ujio wake.
Isaiah prophesied about his coming.
Nabii Isaya alitabiri kuhusu ujio wake.
And we see in the book of Matthew chapter 1, verse 21 to 22.
Na tunaona pia kitabu kile cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 22.
I will read and my interpreter will read after me.
Nitasoma katika jina la Yesu. Mathayo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21.
20, chapter 1, Matthew chapter 1, 21 to 22.
Mathayo sura ya kwanza 21 22.
And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. So all this was done that it might be fulfilled, which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Behold, the virgin shall be with a child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us, up to verse 23.
Nasema kitabu cha Mathayo sura ya kwanza 21 mpaka 22, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Huyo atakuwa mkuu. Hayo yote yatakuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi.
Jesus came, incarnated, came in this world,
Kwa hiyo Yesu alikuja ulimwenguni
and he was born.
na akazaliwa.
The parent they were, or Joseph was told before that the one who will be born, the name, he will be called Jesus.
Kwa hiyo Yesu, Yusufu akaambiwa, ambaye ni mumewe Mariam, akaambiwa kwamba huyo atakayezaliwa jina lake mtamwita Yesu.
The meaning of that name, it means the Redeemer, the Savior.
Neno Yesu maana yake ni mwokozi ama mkombozi.
So Jesus came to redeem us from sin.
Kwa hiyo Yesu alikuja ili atukomboe kutoka dhambini.
He came to restore us to restore to himself.
Alikuja kuturejesha kwa Mungu wetu.
He came to reconcile us with our God.
Alikuja kutupatanisha tena na Mungu wetu.
He came to give us a ministry of reconciliation, to reconcile others with God.
Alikuja kutupa huduma ya upatanisho ili tuweze kuwapatanisha wengine na Mungu.
Not only Jesus that have come in this world to redeem you, but he have given you the ministry of reconciliation to reconcile others to God.
Sio kwamba Yesu alikuja tu kutupatanisha na Mungu, hapana. Pia alikuja kuachilia huduma ya upatanisho ndani yetu ili sisi tuweze kuwapatanisha watu na Mungu.
You are born again. You are being redeemed so that you'll be a witness. You'll be ambassador to bring others people to Christ.
Umeokoka ama umeokolewa ili na wewe uwe shahidi na uwe balozi kuwaleta wengine kwa Yesu katika jina la Yesu.
I know you who are still in sin. You don't know God, but God have made his part already. He have sent the Redeemer. He promised to send the Redeemer. The Redeemer is already sent for you. And he came and he was born. And now also, not only he was born, also he died at the cross and he resurrected. Oh, so that you'll be saved.
Wewe ambaye unanitazama bado hujaokoka, nakwambia kwamba Yesu alishakuja ulimwenguni, kisha baada ya hapo akafa, akafufuka katika wafu ili mimi na wewe tuweze kuokolewa katika jina la Yesu.
I warn you to stop your sin, you to stop immorality, what you are doing. I warn you to stop every evil spirit that is ruling you. You think that you are free, you can do anything. You do homosexuality, you do lesbians. You have to stop your fornication because God loves you.
Na kuonya ya kwamba wewe unayenitazama kwamba unapaswa kuacha kila aina ya udhalimu ndani yako, kila aina ya uovu ndani yako, dhambi ya ushoga uache kwa jina la Yesu, dhambi ya kutembea jinsia moja uache kwa jina la Yesu, umgeukie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye yuko tayari kukusamehe makosa yako yote katika jina la Yesu aliye hai.
Jesus loves you and he was born so that you can be saved. He have come to redeem you, to restore his relationship, your relationship with God. He loves you.
Yesu anakupenda, ndio maana alikuja ili akurejeshe huo uhusiano wako na Mungu, aurejeshe tena uhusiano uliopotea na ukaanguka dhambini. Hivyo Yesu amekuja ili aweze kurejesha uhusiano wako na Mungu.
Jesus is not for Christians. Jesus was born for everybody. Jesus was born for Hindus. Jesus was born for Muslims. Jesus loves the Muslim, loves the Hindus, loves the Buddhism. Jesus loves you. He wants you to be born again. Jesus loves the atheist. I warn you, don't say there is no God. It's better you believe there is God. So, and now when you go there, you'll meet him. There will be no problem. But now you say no God, and now you go there at heaven, you meet him. What will you do? Turn to God today.
Nakwambia ya kwamba Yesu sio kwa ajili ya Wakristo tu. Yesu ni kwa ajili ya watu wote. Yesu ni kwa ajili ya Waislamu, Yesu ni kwa ajili ya Wahindu, Yesu ni kwa ajili ya Wabudha, Yesu ni kwa ajili ya kabila zote duniani. Alikuja ili kukomboa na kuokoa wenye dhambi ambao ni wewe, na Yesu sio yupo hai hata sasa Na siku moja utakutana naye kule mbinguni. Wewe ambaye unasema Yesu hayupo, unasema Mungu hayupo, na kuambia Mungu yupo na Yesu yupo, na iko siku utakutana naye kule mbinguni na kueleza uweze kutubu na kumrudia Yesu leo katika jina la Yesu.
In the book of Luke, chapter 2, verse 10 up to 11, the Bible says, the angels proclaimed to the shepherd and told them that, oh, I fear not, because I'm bringing to you the good news that will be for the joy of the all people. They will joy and peace for all the people and all to the people that God loves them. Oh, God loves you. God loves you. God loved the world. For God so loved in John chapter 3 verse 16. For God so loved the world, he came, he sent his only begotten Son, so that everybody who believes in him will be saved. Jesus loves you. Jesus wants you to be saved.
Mungu kwa sababu ya upendo. Ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ile ya 2 kuanzia mstari ule wa 8, Biblia inasema malaika wa Bwana akawatokea wale wachungaji ambao walikuwa wakichunga mifugo yao kwa zamu ya usiku, akawaambia msiogope, kwa maana nimewaletea habari njema ya wokovu itakayokuwa kwa ulimwengu wote, kwa maana kwa ajili yenu amezaliwa mtoto mwanamume, jina lake ni Yesu, naye atawakomboa watu wake na dhambi zao. Kisha anasema kwenye Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
You see, sin have its consequences.
Tunaona dhambi ina madhara.
If you continue with sin, you will see its consequences.
Kama ukiendelea na dhambi utaona matokeo yake.
You better turn to Jesus and believe in him and be saved.
Unapaswa kugeuka na kurudi kwa Yesu ili uwe salama.
The cost for your sin was already paid at the cross, and now the gift of salvation is free for you.
Gharama ya dhambi tayari imeshalipwa pale msalabani, na sasa uko huru kumrudia Yesu.
You just believe Jesus,
Unapaswa kumrudia Yesu.
and God will save you, will redeem you.
Unapaswa kumgeukia Yesu na Mungu atakusamehe na kukomboa.
You'll be free from that depression that is tormenting you.
Utakuwa huru mbali na vifungo vya dhambi vinavyokutesa.
You'll be free from your sickness.
Utakuwa huru kutoka kwenye magonjwa.
You'll be free from that fear.
Utakuwa kuwa mbali na hofu.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
Jesus died for your sin.
Oh, Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
You are so special before him.
Wewe ni mtu wa thamani mbele zake.
You are extraordinary person in this way.
Wewe sio mtu wa kawaida katika dunia hii ya leo.
You are extraordinary. God loves you.
Wewe ni sio mtu wa kawaida. Yesu anakupenda.
God loves your children.
Yesu anakupenda mtoto, anapenda watoto wako.
God loves you in such extent he sent his only son to come on earth.
Yesu anakupenda, ndio maana alikuja duniani akafanya mabadiliko ya kuukomboa ulimwengu.
He left the glory in heaven.
Aliacha utukufu mbinguni,
He came in this earth to redeem you
akaja ulimwenguni ili akukomboe mimi na wewe.
and me. Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
You are so special before God.
Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu.
Now he have made you his ambassador.
Kwa hiyo amekufanya wewe uwe balozi wake.
Do your work of ambassador.
Fanya kazi ya ubalozi.
Make others to come to Jesus.
Fanya wengine waje kwa Yesu.
You represent heaven, my brother, my sister. You represent heaven in this earth.
Unawakilisha mbingu juu ya dunia hii.
You are the light of this world.
Wewe ni nuru ya ulimwengu.
You are the salt of this world.
Wewe ni chumvi ya dunia.
The world without you as a salt is worthless.
Dunia bila wewe, chumvi bila wewe haiwezi, inakuwa hamna kitu.
People, they are looking at you.
Watu wanakuangalia wewe mama.
So you have to put example.
Kwa hiyo unapaswa uwe mfano.
Live the righteous life.
Uishi maisha ya haki.
Live the life of witness to others.
Uishi maisha ya kuwa shahidi kwa wengine,
So they can know God and they can come to God.
ili kwamba umjue Mungu na uje kwake.
Let's be on our feet.
Tusimame juu kwa miguu yetu.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, we thank you.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru.
Let everybody be in prayer.
Kila mtu aombe.
Pray that God will help you to be a witness to others.
Mwambie Mungu akusaidie uwe shahidi mzuri kwa wengine.
Pray that God will make you a light, you as light to shine forever.
Mwambie Mungu akufanye nuru na nuru yako iangaze milele,
And that people will come and be attracted to your light.
na watu waje waone nuru yako.
Hallelujah. And that everybody who will test you as a salty will change his life.
Haleluya. Na kila mtu akuonje kama chumvi, na hiyo chumvi ibadilishe maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Heavenly Father, I thank you because of your church.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako.
Thank you, Lord, for everybody who have listened to this message.
Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia ujumbe huu.
I pray that you'll bless them.
Naamini ya kwamba Bwana umewabariki.
I pray that you'll make them effective witness.
Wabariki wawe mashahidi wa kweli.
Oh, Lord, they will shine your light,
E Bwana, na nuru yao ikaangaze,
that other people will believe you through them.
na watu wengine wakakuamini kupitia wao.
I pray that, Lord, you'll use them as a vessel to transform the world.
E Bwana, naomba ukawatumie kama vyombo vya kubadilisha ulimwengu.
Father, I thank you because you are a good God.
Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Thank you for the power of healing that is upon them right now.
Nakushukuru kwa uponyaji ambao unaenda kuachilia ndani yao sasa.
I speak healing from the bottom of your head to your legs.
Natamka uponyaji juu ya mikono yao, juu ya miguu yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the mighty name of Jesus, be thou whole. Be thou whole.
Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye uwe huru.
In the mighty name of Jesus, be free. In the mighty name of Jesus, be free.
Kwa jina la Yesu uwe huru.
I command every yoke be broken in your life.
Naamuru kila kilichoharibika ndani yako.
I speak healing to your life.
Natamka uzima ndani yako.
I rebuke those sickness in your life.
Naondoa magonjwa ndani yako.
In the mighty name of Jesus, be thou whole.
Katika jina la Yesu Kristo uwe mzima mama.
I set you free from that spirit of depression.
Na kuweka huru mbali na mikandamizo ya adui.
I speak joy in you. I speak peace in you.
Natamka furaha ndani yako, natamka amani ndani yako.
I speak abundance of life in you.
Natamka uzima wa milele ndani yako.
Father, I pray for everybody who is listening to me in the media.
Baba, pia nakushukuru kwa kila yule anayenitazama kwenye chombo cha habari.
I pray that, Lord, you transform their life,
Naamini ya kwamba Bwana unakwenda kubadilisha maisha yao,
that they will know you,
kwamba wakujue wewe, kwamba warejee kwako,
that they will turn to you, that their life will no longer be in sin,
na maisha yao yasiendelee kuwa tena kwenye dhambi,
that they will be no longer a slave to sin,
na maisha yao tena wasiwe watumwa wa dhambi,
but they will be free, free from depression, free from sin, free from every kind of bondage.
lakini wawe huru mbali na vifungo vya mikandamizo, vifungo vya dhambi, vifungo vya uovu.
Everybody of you who are watching through the media, please
Kila mtu anayetazama kwenye chombo cha habari,
repeat this prayer after me.
hebu naomba ufuatishe sala hii.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
I come before you.
nakuja mbele zako.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi,
I have sinned against you.
nimefanya dhambi kwako Bwana.
I pray that you'll forgive me.
Ninaomba unisamehe Bwana,
I've heard your word, Lord.
na wewe ni Mungu wangu.
I pray that you'll redeem me.
Naamini ya kwamba Mungu unakwenda kunikomboa.
I pray that you'll forgive me.
Naamini ya kwamba Mungu unanisamehe sasa.
I come to you.
Ninakuja kwako.
I welcome you, Jesus,
Ninakukaribisha Yesu sasa kwenye maisha yangu.
in my life. I pray that you take control of my life.
Naomba Yesu uchukue hatima ya maisha yangu.
I refuse to be led by Satan.
Ninakataa kuongozwa na shetani tangu sasa.
I pray that you'll be my leader.
Naomba sasa ukawe kiongozi wangu.
I believe you died on the cross
Ninaamini ulikufa msalabani
because of my sin.
kwa ajili ya dhambi zangu.
You paid all the penalty for my sin. I pray that, Lord, you forgive me.
Naamini ya kwamba Bwana umenisamehe.
I pray that you wipe all my sin by your blood.
Naomba kwamba Bwana umefuta dhambi zangu zote.
You cancel my name from the book of hell.
Umefuta jina langu kwenye kitabu kile cha mauti. Cha mauti.
And that you write my name to the book of righteous.
Naomba sasa uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
I thank you, Lord Jesus, because you have forgiven me.
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umenisamehe.
I'm no longer a sinner.
Mimi sio tena mwenye dhambi.
I am a new creature.
Mimi ni kiumbe kipya.
Thank you, Lord, because you are in my life.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni maisha yangu sasa.
I thank you for the salvation.
Ninakushukuru kwa ajili ya wokovu.
I thank you for giving your life at the cross for me.
Ninakushukuru kwa kutoa uhai wako msalabani kwa ajili yangu.
I thank you because you died on the cross and you resurrected
Ninakushukuru Bwana kwa sababu ulikufa msalabani ukafufuka ili mimi niokolewe.
so that I will be saved. I trust in you, Lord.
Ninakuamini Bwana.
Amen.
Amen.
I assure you, if you have prayed this prayer
Naamini ya kwamba kama umeomba maombi haya
and you mean it in your heart,
na umemaanisha moyoni mwako,
you are already born again.
tayari umeokoka.
Jesus has forgiven you.
Yesu amekusamehe.
May peace of God be with you
Amani ya Kristo ikae na wewe
and the joy be with you.
na furaha ya Kristo ikae pamoja nawe.
No more depression to you.
Hakuna tena dhambi ndani yako.
No more fear to you.
Hakuna tena hofu ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you and take a step. Join to the church nearby you. Our church here is called Shalom EAGT Vijibweni Maduka Mawili. But still you can join if you are far away from Kigamboni. You can join a spiritual church which is near you.
Kanisa letu, kama umeokoka unaweza kwenda kanisa la jirani la watu ambao wanaabudu katika roho na kweli. Pia tunakualika hapa kanisani kwetu ambalo linaitwa Shalom Center hapa Vijibweni maduka mawili.
May God bless you very much.
Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.